Ukitaka kumwambia mzungu unauza mayai, wewe unamwambiaje?
Nikitamwambia mzungu nauza mayai, yaani jifanye kama wewe mzungu afu niuliza kwenda kujibu fresh.
Ah, mimi nikuuliza kama mzungu au sio?
Eh,
Hello friend, how are you?
I'm fine, my friend.
How much is this?
All one egg I buy 500 shillings.
Huh?
500 shillings.
500 shillings for one. Okay. Can I get some?
I don't send.
Huh?
I don't send.
You don't send.
Yeah.
Why?
But I'm not very speak English, but I'm
You are what? I want to buy those. How many trays are remained?
Today.
How many you have?
Five triad.
The remained one, how many are they?
Nine.
Nine.
You try, yeah.
Okay, so they are nine. One, two, three, four. This is four.
No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oh, okay. So how much? How the profit do you get per each tray? How much do you get after selling those one tray? How much do you get?
One tray, I have 15,000.
You get 50,000.
Yeah.
Ah, mwanangu kumbe Kiingereza kama kinakuja hivi. Kumbe mwanangu anauzia mayai hadi wazungu. Wa mjumba noma sana. Sema umetisha sana mwanangu. Ah, wewe noma sana. Kwa mwanangu unauza tray zako tisa nini na nini.
Maisha.
Tuma salamu, waambie wana hapo, unawaambiaje?
Hao wanaambia bwana atumie akili, wasikate tamaa. Biashara yoyote ukitumia nguvu hakuna kinachoshindikana. Ehe, kubwa tujitume tu, pambane tu kama hivi napambana mimi.
Wale wanaochagua kazi unawaambiaje?
Inategemea na kazi unachagua, lakini kuchagua kazi inategemea na upato unaopata, na usidharau kazi yoyote unaiona ndogo. Ehe, sio kila kazi dua tu.
Nakubali mwanangu. Baridi. No gele man, mayai wa 500. Mwanangu wa mayai anatisha.